SHUTU.
Niseme, yani kwangu mambo bado, zidi nivumilia, unipende, nipe yako mambo mambo, chunga kutuvamia ozige, penzi letu changa bado, funga omba na dua napolima kwa jua.
SHUTU.
Twende bwana.
Nimechoka.
So umechoka na nimekubeba? Au na kusudi eh. Basi si uje basi. Ah, keti. Taratibu. Ah, keti hapa. Hapa hivi kuna jiwe. Sasa si wangu. Sasa mimi niketoa niketishe. Niketi hapa. Keti hapa. Ndio umeenjoy leo.
Sana.
Ndio tumepeza kuja huku. Siku hizi kumebadilika, kumekuwa kuzuri. Pia mimi nafurahi.
Lakini wewe uliniambia utanunulia chips, hujaninunulia. Mbona hujaninunulia?
Si chips zatoka wapi huku na ni hata mtangazaji nimekula miogo. Mpaka sasa hivi tena niambia chips.
Kule juu barabarani si.
Chips. Mpaka nyumbani miogo. Umesusa. Sasa mimi hela ya chips naitolea wapi? Naitolea wapi hela ya chips?
Wewe jinsi ni mkono walima kule kwa jirani. Hajakulipa.
Lima wapi pale nalima nipewe miogo, babangu akaenda kaichukua ili tupike. Sasa semaje sasa? Tuende nyumbani?
Mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Nakusikiliza. Semaje? Wataka kuja nyumbani tuje tuishi.
Yaani unajua huku kijijini maisha ni magumu. Sasa hujaelewa tu pale kwetu kuna kuku, mimi nategemea nini. Sasa kule mjini kuna rafiki yangu ameniambia kuna kazi zimetokea, wasichana wanatakikana, nataka kwenda nikajaribu.
Sasa hapo sasa ndo unaponibwaga sasa. Sasa wategemea wewe ukienda zako kule mjini kule. Sasa mimi huku nitabaki na nani?
Si nitarudi.
Hata kama utarudi bwana, kule utaenda wapata wavulana sijui ndo wanahitaji wale, sijui watanashati wale, wana pesa, wamevaa vizuri.
Si wajua mimi siwezi fanya hivyo.
Ah, mimi sitaki bwana, sitaki.
Sio hivyo. Mimi naenda, si wajua pale nyumbani shida. Sielewa tena maisha ya kijijini mpenzi wangu.
Yaani tayari mpango wako tayari mimi naujua. Najua ataka uniache tayari sasa.
Mimi siwezi kuacha. Naenda tu sababu ya shida za pale nyumbani, lakini nitarudi. Mimi nitakuwa narudi. Si tunaenda kabisa.
Na ukitokea umeenda huko umepata au sijui ndo watanashati umeniacha.
Sasa wewe ndo wafikiria hivyo. Sasa mbona wanifikiria hivyo? Unajua mimi siwezi ishi bila wewe.
Kweli. Sawa, lakini bado mimi sitaki uende. Wewe angalia venye utafanya, lakini mimi sitaki uende.
Sawa.
Mambo
Poa.
mimi nakuwa naenda
Nenda majini nakwambia. Si mbali sasa nitakuwa mke wa mtu.
masiku lakini.
Salama.
Haya, nipe story dada, uliwa na nani?
Kwani umjui Bwela? Na ule wana Bwela. Si ni mpenzi wangu?
Bwela huu mmoja huyu wa Kabwe.
Eh, mwa mzee Kabelo. Eh.
Mashallah mwenzangu.
Napambana, nampenda. Yaani yule nikisikia ana mtu hapa kijijini.
Mtu atanibeba nakwambia.
Waua.
Sitaki, naye nampenda, sitaki naye.
Haya, sawa.
Haya basi, acha nikajaze maji. Maana hata pia hiyo ningoja huko.
Haya, sawa. Salimia.
Sije nikampata makasirika ameenda. Sawa.
Haya, bye.
Haya, salimia mamako.
Haya.
Usije nisaidie.
Na hapo tayari paka msaada. Yaani bana leta huko nitakuja kubandika bana. Yani hapo tu wewe. Siku hizi kwa mvivu wewe. Basi si ulete na hapo. Ashikilia hivyo hivyo, shikilia hivyo hivyo. Nikutengenezea hii. Pole pole basi hapo. Tena hapo. Basi si twende. Basi twende. Nibebe basi. Nibebe.
Sawa, unafunza bebe wangu.
Mchumba uloniacha ni wangu wa zamani. Oh mama ye, nitakuhitaji tena. Zangu hizi, zangu hizi.
Baba. Baba.
Ye,
Soko wapi mzee?
niko huku hivi.
Twende bana, zatosha hizi.
Kuna mkoko mwingine hapa ndio ulikuwa unanisumbua huko.
Twende bana, zatosha baba.
Angalia angalia vinini hapa lakini nimekosa. Acha niende na hizi.
Zatosha basi.
Nimepata nyingi.
Sawa, changanya hizo hapo basi.
No. Ashika. Beba wewe bana. Atwende.
Hizi na miogo hizi.
Ah.
Miogo leo lazima iive.
Ah, nakwambia na vingine cha kali.
Basi pita mzee, alafu kuna kitu mzee alikuwa leo nakwambia, yani leo na mzee wa habari, acha niweke kuni chini.
Habari nzito hizi.
Mzee. So ampata huyu mkaza mwanao SHUTU.
Namjua vizuri sana.
Mpaka nimechanganya ndimi eti nampata. Wamjua, si ndio?
Namjua vizuri sana.
Basi yule tumefikia hatua kuwa mzani yule nataka nimlete nyumbani sasa.
Wewe wataka kumuoa?
Baba, kwa jinsi anavyonipenda na ninavyompenda yule. Sitaki kumwacha.
Pia wataka kujiunga na chama cha ubwabwa.
Nasikia anaita chama cha kulala bila nguo.
Si ndio chama cha ubwabwa hicho mwanangu?
Ndio hicho hicho.
Umejipanga?
Mimi niko sawa mzee wangu.
Ah,
Sijui wasemaje, unajua paka wazazi waridhie.
hayo mzee ni mazito. Sifikirie kirahisi rahisi. Kumchukua mtoto wa mtu kumweka ndani ya nyumba si kitu rahisi mzee.
Kweli, lakini mzee nitajitahidi. Habari yenyewe ilikuwa hiyo.
Wewe mwenyewe unajua hali yetu ni hii. Mihogo, jiko lingie kuni. Si wale wenzetu wenye wanachukua magesi nini. Stovu yenyewe shilingi 250 hatushinda. Kuni zenyewe mzee za 100 kununua tu zatushinda, twaja huku mikokoni.
Mzee bana, kila mtu ana baraka zake bwana mzee. Akija yule huenda mambo atafunguka pia.
Baraka gani wewe, baraka gani? Hali yenyewe ni hii ya kwenda shamba, shamba lifanye mazao vizuri ndio na sisi tupate chakula ndani ya nyumba.
Bana mzee, ilikuwa habari sasa ndio hiyo. Sasa hapa cha msingi.
Sasa fanya hivi. Fanya hivi mzee. Habari zako nimezipokea. Lakini ujumbe huu uzito wake utojua wewe. Utajua mwenyewe utalifanyia vipi, utalianzia wapi, mwisho ni wapi. Mimi langu jicho.
Sawa mzee, bana tuanze tu nyumbani. Mwanzo nina njaa sasa hizi.
Ah, wewe usiniingize tena kwa ulezi bana. Mimi ulezi mwisho wako ulikuwa ni wewe. Na sasa sitaki tena mambo ya ulezi. Kijana vipi huyu? Achukulia kuishi na mtoto wa mtu ni bure tu.
Unajua SHUTU ni mwanamke mwingine mzuri. Kila nikiona wewe tu yani ile nasikia raha sana.
Asante kwa kunipenda.
Sasa ndio hivyo yani nitalia sana. Siku nikija nikikukosa wewe.
Hawezi nikosa.
Wala. Yaani natamani yani uwe pale nyumbani pale, yani ukipita pita hivi mara tayari umepika pika miogo pale nini.
Nasikia raha. Kia Mungu tu. Vile ujua ni kali.
Umetulia hapa.
Semaje sasa?
Ningekuwa na uwezo tungelala.
Tulale hapa. Sasa hapa njiani na uishiwi visa. Yaani wajisikia tu ulale lale.
Unajua kule nyumbani kelele, mama naye akishaanza kuongea. Sio muelewa.
Ndio hivyo. Sasa mimi kuhusu lile swala letu, yani mimi nitaongea na mzee. Wewe lazima uje pale nyumbani. Kia Mungu, yaani kwa ninavyokupenda Mungu tu asaidie.
Utasikia raha. Juu mimi sitaki na wewe. Alafu naona visichana siku hizi ukipita bwana bwana, wewe waongea nao, si ndio?
Na wewe punguza wivu bwana.
Wivu gani?
Umezidi.
Ukipita tu visichana vya kuita bwana bwana, kwani waongea nao nini?
Achana nao bwana. Usiwaelewa tena watu wa mtaani.
Nitakuja wapiga.
Ah, usipigane na watu bwana. Wewe naye.
Nitapigana nao sababu yako.
Ah, kweli.
Jamani. Papai kila siku haku. Kama anaibwa. Ona ile hapa limeiva. Habari. Hapa. Iba. Ah, wewe tena.
Niambie.
Poa.
Je.
Basi.
Salama.
Za wapi tena? Pende za huko.
Napigiwa simu na shoga yangu kwa mjini. Kuna kazi, kuna matajiri kuwa wataka wasichana wa kazi. Sasa amenipigia, sasa ndio hivi haraka haraka. Yaani hata hapa sijamwaga shemeji yako bwega.
Jamani, na vipi tena kuhusu ndoa?
Kama utamuona, mwambie basi SHUTU ameenda. Nikifika kule nikibangaiza bangaiza nikipata simu, nitampigia.
Na vipi?
Si wajua tena huko simu hapo. Na yeye paka atumie ile ya mzee wake tena kujiba hivi. Sasa acha mimi niwaie jamani, kawatafute maisha.
Ah, sawa, mje muoane.
Ah, ndio mambo baadaye, acha tafute pesa shoga yangu. Lakini usisahau kumwambia, maana najua sasa hii atanitafuta.
Ah, sawa. Sitasahau kumwambia.
Sawa. Haya basi, nikifanikiwa nitarudi shoga yangu na nikubebe ukajue mji.
Ah, tulete mazuri.
Sawa.
Haya.